Kwenye maofisi zao, tunaombeni hela zetu. Umeweka details zako pale, hela zako zikikusanywa wanakuingizia kwenye kupitia system. Na mnakusanyaje hizo hela? Mnajuaje kama fulani ndo kapigwa sana, mwingine hajapigwa? Mmeseti mtambo gani? Mnajuaje? Yaani kwamba kwenye madaladala nyimbo ya fulani ndio imepigwa sana, nyingine haijapigwa. Mmefunga mtambo gani? Lazima mfunge system. Lazima kuwe na system inafuatilia ni nani analia sana. Itanikuwa ni maajabu. Kwa mfano miezi mitatu au miwili iliyopita Chino Wanaman akakosa hela, akazidiwa hela na Rayvanny. Na wakati Chino Wanaman kapiga makachapa mapiano ameondoka. Lakini kwa sababu hamna system ya kufuatilia vitu, lazima mtataka Marioo au Rayvanny amzidi Chino kwa sababu tu yeye ni mkubwa, Chino ni mdogo. Hamna kitu. Lazima mweke system. Kuna muda mtu analia sana, analia kuliko hao wakubwa wenyewe. Wakubwa wapo wametulia tu, wanaona udogo atatuua. Au sio bwana? Sasa huo muda tafsiri yake kama kungekuwa na system, system ingenasa kwamba sasa hivi anayeongoza kwa mapato kwa mwezi huu ni fulani. Hamna system. Mnafanya mkikaa hapa mnaangalia, hehe, Diamond tumrundikie, Alikiba sio akatuua. Mbona nitafute na nani mwingine tumrundikie? Wekeni system. Tafuteni system. Nawaambieni ukweli, tafuteni system. Mirabaha, mfumo inayotumika kugawiwa hauko kwenye system kabisa. Mimi nina miaka 20 karibia sijapewa chochote. Haya basi sijaimba. Ni chawa wa Diamond, sijaimba chochote. Hiyo ngongingo wowo sio mimi, si Kamseleleko simo, si Shusha featuring Diamond, hamna lolote. Yaani hakuna nilichokifanya miaka 20. Ukisema wanakuambia njoo ofisini tukuangalizie hela zako. Mnaniangaliziaje? Kwa nini haziingii kwenye mfumo wangu? Sijabadilisha namba ya simu tangu nimejiunga kwenye mtandao wa simu, sijabadilisha. Kwa nini? Zamani mimi nitawaambia watu zamani nilikuwa napambana na mtu mmoja pale BASATA anaitwa Kiraka. Kiraka alikuwa anasema usipochukua hela zako usi miaka 3 wanazipeleka kwa watu wenye mahitaji maalum. Unajua mimi alinichosha. Maalum mahitaji gani? Yaani mimi ndio nifanyie kazi hao watu. Unajua yani hivi vitu kwa kweli vinasikitisha sana. Sasa sisi hatutaki kuonekana kama tunawashambulia, tunashambulia BASATA, tunashambulia kwa sababu Mzee Mapana mmoja kati ya watu ambao viongozi wa BASATA ambao kiuhalisia ni kama Mungu ametujalia, ni mtu ambaye anasikiliza na anatenda na ana spidi na hana mambo ya kujikweza kama bosi, anakwenda chini chini, anafanya vitu. Kwenye hili ndugu yangu Mzee Mapana, hebu tusaidie na hili. Haiwezekani ili nipate hela zangu mimi mpaka nije BASATA. Na wakati kazi zangu naweza nikazifanya nikaa nakaa South Africa, nataka nipate hela zangu. That is. Kwa hiyo tuweke system nzuri ya kujua ni nani anayefanya kazi nzuri this time, ni nani ana trend, ni nani ambaye anapigwa kwenye maclub, kwenye makasino, kwenye makumbi ya sherehe, kwenye mabasi na nini na nini. Msimu wake apate hela nyingi. Tusikalili na tusigawe hela kwa kuona huyu ni mkubwa tumwekee ili tuepushe kelele. Kuna muda msanii analia, kuna muda mwingine msanii alii. Hapo nyuma Marioo amelia sana. Ametoka Marioo akalia Chino. Katoka Chino, kuna muda nanili Mbosso Khan. Mbosso Khan kachapa mangoma amelia sana. Akang'oka Mbosso kalia sana Lava Lava. Lazima system iwe inajua mwezi huu ni nani kalia sana, mwezi huu nani hajalia chochote. Tunataka hela zetu. Hizi za mikopo mmetuwekea masharti magumu. Basi tupeni hizi ambazo mmekusanya. Maana mikopo ni mpaka mtu awe na nyumba. Hizo nyumba mmetujengea. Tunataka hela zetu. So kwa upande wa ndugu yangu nadhani hata na hii nitamgusa tu ndugu yangu wa Mheshimiwa wa naibu waziri Mwana FA. Maana Mwana FA ukisema naibu waziri bwana, sasa leo mbona unasema tu mimi naibu waziri na kati kuna waziri mwenye dhamana? Hapana. Uchaguliwa na rais wewe. Na unaijua sanaa. Wewe unatakiwa msaidie hata huyo waziri mwenyewe aliyepo juu. Ndio maana Mheshimiwa Rais kakupa wewe kwa sababu anajua unajua sanaa, unajua vitu vyetu vinavyotukabili. Tunataka uende fronti utusaidie.
Tupate hela kupitia sanaa zetu, kupitia talanta tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Sisi wengine unaweza kukuta hamna lolote, si chochote, lakini wapo madogo wanakamua mangoma, mangoma yanaenda, wapate hela. Hilo nalo nilikuwa nasema lazima nitalisema. Kingine nataka nitoke kidogo kutoka kwa naibu waziri, nadhani haya yanakutosha. Sitaki uhaini. Hata mkopo ni kwa kutumia sanaa yake, sio mali alizonazo, sio benki statement. Kuna msanii ndo anaanza, akaunti yake na 400,000 tu, lakini talanta yake ni kubwa. Kwa lazima aweke system ambayo itaona huyu msanii ni biashara, huyu sio biashara. Sio kama unanielewa vizuri. Kuna msanii anang'ang'ania apewe hela, lakini huyo msanii hata akitoa album gani haiwezi kuuzwa popote kutokana na uwezo wake na namna ambavyo alivyo. Kwa lazima kuwe na system ambayo inaona kabisa kama huyu alikuja kukopa ni nani? Lava Lava. Lava Lava sawa. Lava Lava tunaomba tupate labda document kutoka kwa watu ambao unafanya nao biashara ambao itakudhamini wewe, labda kutoka WCB, kwa sababu ni lebo ambayo imesajiliwa kama bana msanii wetu apewe, and then WCB wao watakuwa wanalipa hilo deni. Lakini Lava Lava akija kukopa ukamwambia atoe nyumba afanye, anazitoa wapi hizo nyumba? Sio kama unanielewa vizuri. Na kiuhalisia kwanza waliokopa, wale waliokopa wakakimbia na hela, wanatakiwa wawekwe wazi. Hamna msanii atakimbia tena na hela, nakwambia.
Kuna watu wamekimbia na hela.
Kuna watu wamekopa hawajalipa. Na ndio si mwaka, si ni mwaka, si miaka miwili.
Mkataba ni miaka mingapi?
Sasa kama msanii hajalipa, akachukua hela, hajarudisha hela, wamweke wazi, wamtangaze.
Wewe uliomba mkopo.
Nishaomba mkopo mimi, kwa nini siombe?
Ndo wakakataa.
Mkopo wangu niliwaambia nipeleke magari, nipeleke nyumba, nipeleke vitu gani? Nikamwambia mimi navunja benki, kuna tofauti gani?
Okay, kwa hiyo vizuizi ambavyo umekutana navyo kwenye kuomba maombi ya mkopo ni unatakiwa upeleke vitu dhamana.
Collateral, upeleke dhamana. Ina maana nichukue ili gari kama la Marubi nipeleke pale ndo nikakopee kwa ajili ya sanaa.
Sasa
Ambao huo mkopo wa hivyo ipogi tu mikopo ya hivyo ya kukopa kwa kutumia nyumba, wala haitaki kabla hata huo mfuko wenyewe haujafikiriwa hata kuanzishwa. Ukiwa na nyumba, ukiwa na gari, unakopa
Na hayo masharti ndio umepewa na benki ama kwa hiyo ina maana wewe ulivyoenda kule BASATA labda.
benki. BASATA nimepeleka alivyoingia kina Mwana FA walivyo dalili na Mheshimiwa Pindu Chama na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mfuko ukahamishwa ukapelekwa benki.
Kapele ukarudishwa benki. Kwa fedha zinatokea benki sasa.
Kwa benki sasa hivi hukopi tena sanaa, unaenda kukopa CRDB au kama ni NMB unaenda kukopa NMB. Kwa utakutana na masharti ya namna ambavyo watu wanaweza kukopa NMB au CRDB. Masharti yao ni lazima uwe na hiyo dhamana.
Dhamana.
Kama hutaki mkopo wa bila dhamana, inabidi ukope milioni 15.
Okay.
Sasa milioni 15 kwa sanaa yetu sisi tunaojua, tumekaa na watu mafundi, tunaona namna Harmonize anaenda kurekodi video zake Marekani, anaenda kurekodi South Africa. Milioni 15 ni nauli tu.
Wewe uliomba shilingi ngapi?
Sasa Baba Levo, hawa wasanii imekuwaje? Yaani umewaingizaje wasanii kwamba walipe kwanza? Benki wamekwambia mpaka wenzio walipe ndio pewe hela au ni vipi?
Na kwa sababu ya mfuko kuhama kutoka kwenye kule kwenye nanili ya sanaa kwenda kuhamishwa kwenda benki, ni kwa sababu inaonekana kuna watu wanachukua fedha hawarudishi.
Okay.
Kwa bora waletwe huku benki wawekewe vigezo ambavyo usiporudisha benki itajua namna ya kudili na, sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tumeponzwa na baadhi ya watu ambao ni wasanii wenzetu. Sasa hao wasanii wenzetu ambao wamekopa hawajarudisha hela wako wapi? Kwa nini hawaweki wazi? Tujue kama ni nani. Barnaba umekopa hela, hujaleta hela za watu, wewe ndio umetuletea matatizo. Tujue ni kama ni Billnass, kama ni nani, au ni Chege au ni nani. Tulipeni, rudisheni hela za watu. Sio kama unanielewa vizuri.
Okay.
Kama Diamond pia.
Na hapo wamehusisha hadi wasanii wa maigizo ama ni wasanii tu wa muziki? Kwa sababu tunajua kuna wasanii wengi wa maigizo walichukua 40 40 pale.
Yes, hao wote au waliochukua hizo hela 40 40 ngapi ngapi.
Wakina Irene Uwoya, Jacqueline Wolper.
Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Sijui kama unanielewa. Na mtu ambaye amechukua amekopa hela hajarudisha, huyo kimsingi Ni ameiba.
Tapeli.
Huo unaitwa wizi wa kuaminiwa. Sio kama unanielewa. Unamficha wa nini? Ukimficha we kama kiongozi, ukimficha mwizi, una maslahi naye. Unajua tukiwaweka wazi itakuwa ni udhalili. Serikali haiwezi kuonyesha vitu hivyo kudhalilisha watu. Hapana, huyu mtu ni mwizi. Tunaona mafisadi wanatajwa, maprofesa wamesoma wako pale bungeni, mtu anatajwa bana, huyu ndo amesababisha ubadhirifu, upotevu wa mabilioni ya hela, jasho linamtoka kwenye suti. Itakuwa msanii mwenye kiduku atajwe.
Sawa, hapo umemtaja naibu waziri na imeonekana kama hata jana Instagram ulimposti naibu waziri. Lakini naibu waziri bosi wake ni waziri ambaye yeye pia anapokea miongozo kutoka kwa waziri, na waziri naye ana mabosi zake, lakini pia nyinyi hapo mna wawakilishi wenu bungeni ambao tayari wameshatunga zile sheria ambazo ndo zinasimamia hii michongo.
Pokea.
Sasa huoni kuenda kumwataki naibu waziri inaonyesha kama labda una kitu binafsi ama unamuonea
Moja kati ya vitu ambavyo naibu waziri hatoepuka ni sisi kumsema yeye kwenye hili, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mwenzetu, amefanya sanaa, anajua tabu zinazotukabili. Hana uwezo wa kuliepuka hili. Yeye aje hapa atupe majibu, atuambie tunafanyaje fanyaje, tunaendaje na tatizo ni nini, tumekwama wapi. Asipotupa majibu ya kunyooka, tafsiri yake sisi tutakuwa tuna haya majibu ambayo tumeyapata juu juu, na ndio tutaenda nayo kwamba kuna wasanii wamechukua hela wamekimbia, ndio maana tumeenda kuingiza huko kwenye sasa hivi mikopo ya mfuko wa sanaa imebadilika, imekuwa ni kama vile wanavyokopa matajiri wengine tu, wafanyabiashara wengine, ambao haimsaidii msanii chochote.
kwamba yeye pia akisema anapokea mwongozo kutoka kwa waziri.
Hawezi kusema na anatakiwa yeye na waziri lazima wakalaba kama hawasemeshani. Labda
Wamesema tatizo ni nini kwanza? Au hujawasema?
si ndio maana umeona si majibu tulionayo ya Jumaa tunataka. Ndio maana nimemuomba Mheshimiwa Naibu Waziri. Yeye ndio ndugu yetu. Maana tukimsema sema tena nanili waziri mwenyewe mama yetu Pindi Chana atakuwa unaweza kukuta amekaa pale juu anatoa miongozo na kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu vya ndani kabisa ambavyo Mwana FA anavijua, anatakiwa amwambie, amsaidie. Si ndio naibu waziri wake? Kwamba mama, kwenye sanaa yetu hapa usiguse hapa, ni hatari, tuwapeleke hivi. Si ndio kazi ya waziri na naibu waziri, wanafanya kazi pamoja. Kwa haepuki bwana FA haepuki. Aje atuambie tunafanyaje mikopo huku iko inatutoa kolomeo, mirabaha, mfumo gani mpya wa kuweza kutusaidia sisi kuweza kupata mirabaha katika mfumo ambao mrabaha utamkuta msanii amekaa zake nyumbani, sio mpaka eti niende ofisini pale eti nikafuatilie malipo yangu.
Kuhusu mrabaa, ulifuatilia siku ile kiliundwa chama pale ambapo kilizinduliwa rasmi siku wakati inagawiwa mirabaa, ambapo hicho hicho chama kina wasanii wakiwemo kina FDQ, wakina DJ Ami B, ambao hao wote watakuwepo ndo wanahusika kwenye kuhakikisha mirabaa inakusanywa.
Iko wapi sasa hiyo mirabaha?
Ndo kimeanza kazi juzi.
Sasa tunaona kwamba kwa kivianza hizo hela za nyuma kabla hakijaanza zimekwenda na maji au?
Mwacha akamaliza kwanza.
Hizo hela za nyuma ambazo tumekusanya hizo hela za nyuma zimeenda na maji. Haiwezekani. Haiwezekani. Cha msingi na cha muhimu ambacho mimi nakiona ni kuwe na system nzuri. Kuna hawa watu ambao wamekuwa ni watu ambao wanapewa vyeo mara kwa mara. Nimekuwa nikiona wanapewa vyeo mara kwa mara sana, na watu nadhani wanawaheshimu na kuwaamini. Kwa mfano FDQ amekuwa kwenye sehemu nyingi sana, watu wanamwamini, wanampa vyeo. Mimi nadhani imefikia hatua labda tutafute wengine, sababu maana ni watu ambao tunawapa nafasi, lakini sijaona hiyo hatua ambao wanatupigisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Umeelewa vizuri? Sijaona. Kwa hiyo ifikie hatua tu serikali nayo iwe inabadilisha, au wasanii tubadilishe watu ambao tunawachagua kwenda kutuwakilisha. So kwenye upande wa hilo mimi nataka nikuhakikishie 100%. Naamini Mheshimiwa Naibu Waziri atatusaidia, atatupa majibu ambayo yatatusaidia kutuvusha. Asiposaidia kutuvusha basi, lakini si tumesema nimelalamika na aende akafuatilie malalamiko yangu na yasema kuna sehemu yoyote nimesingizia au la. Kama nimesingizia, mikono ya nipigwe pingu niende na, lakini kama nimesema ukweli.